Madini.com.
Si mle mle.
PichaLinaanza.
Oh yes, PichaLinaanza. Naamini kwa yeyote ambaye umefuatilia hii series tangu tumeanza, baada ya hapa utakuwa unafahamu mengi kuhusiana na Mashariki ya Kati na Uarabuni kiujumla, na ni historia deep ambayo ni ngumu sana kuipata sehemu moja isipokuwa hapa madini.com. Na tunaanza na kuendelea pale tulipoishia na yule yule mkali wa hizi kazi, Razi Mtamaduni. Picha linaendelea.
Kwa hiyo Iraq ikawa na ile ndoto nyevu ya kutaka watumiwe link wajiunge na grupu la taifa la Waarabu. So wakaanza mipango ya kuirudisha Kuwait iwe pati ya Iraki kwa sababu enzi za Ottoman Empire, Kuwait licha ya kwamba ilikuwa na koo zenye nguvu kipesa na kimamlaka, ilikuwa sehemu ya jimbo la Basra na Baghdad ya Iraq, kama Rwanda na Burundi zilivyokuwa nchi moja pamoja na Tanganyika enzi za utawala wa Mjerumani. Kwa hiyo ni kama Tanzania ivamie Burundi na Rwanda kuwaambia nyie ni mkoa sio nchi. Basi kule Uarabuni alitoa Iraq na Kuwait. Kwa sasa Kuwait ndo nchi yenye pesa ya thamani kuliko zote duniani. Dinari moja ya Kuwait ni zaidi ya buku 7,800 za kibongo. Kuna wanaosema hata kuanzisha kwa taifa la Wayahudi 1948 na kuitwa Israel ilikuwa moja ya mbinu za kudumaza harakati za Waarabu kuwa eneo moja ambalo ni taifa lao, kwa sababu baada ya Israeli kuanzishwa nao walikuwa wanafaidika zaidi endapo Waarabu wasipoungana kuliko wakiungana. Nadhani utakumbuka tulikuletea series nzima ya jinsi Israel ilivyoanza na mchango wa UK Kingdom kwenye hili. Kama ulimakinika nasi vema kunako PichaLinaanza kuhusu Lebanon na wazee wa kazi Hezbollah, tulikwambia ile vita ya wenyewe kwa wenyewe ilifika mahali Marekani ikatuma jeshi kwa madai kulinda amani. Sasa hii ilikuwa kuua ndege wengi kwa jiwe moja. Mbali na amani kulindwa, ulikuwa kama ujumbe wa warning kwa Misri ambayo nimekwambia miaka hii waliungana na Syria, huku wakitangaza nafasi zipo wazi kwa wanaotaka kujiunga na group. Ikawa message sent kwamba hicho kielele kitakuponzeni. Iraki nao wakapigwa warning hadharani, ukiivamia Kuwait tunakudondoshea maparachichi ya Njombe kama tulivyofanyia Hiroshima na Nagasaki Japan, nuclear bomb. Iraki ikarudisha mkia ndani, ikaachana na madai ya kudai Kuwait. Kifupi, Marekani ni taifa la kwanza na pekee kuwahi kutumia silaha za nyuklia dhidi ya taifa jingine na pia kutishia kuzitumia tena taifa jingine ambalo ni Iraq. Ni mwaka huu 1958 aliingizwa Abdul Karim Qasim. Alikuwa mkomunisti na mambo ya kuungana ni ya wajamaa. So mwanzo akafata script kama miaka mitatu. Then mwaka 1961 akaa kama machale ameanza kumcheza. Mawazo ya kujiunga Misri na Syria yakaanza. Too bad for him. Ni mwaka huu huu 1961 ambao Tanzania tulipata uhuru. Kule Misri na Syria muungano ulivunjika rasmi. Bigi Kasim akawaambia wauni, mnavunjika wakati ndo nilitaka tujiunge. Tarehe 8 Februari 1963 CIA wakamwambia kijana, tunakuona unatoka nje hiyo. Akakamatwa. Bigi Kasimu akafanyiwa kesi ya fasta na baadaye kuuawa siku hiyo hiyo. Kifo chake kilidumbukiza Iraki kwenye mapinduzi after mapinduzi kwa miaka 10 mbeleni. Ni mapinduzi haya ya juu ya mapinduzi yalikuja kumleta kwenye picha mwamba huyu hapa Saddam Hussein, kubwa la maadui, ambaye naye alikuja kufa kifo cha namna hii hii aliyokufa Blaza Kasim. Suni nitakuelezea ya nyuma ya pazia kuhusu uvamizi wa Iraq 2003. Kama umefuatilia na kuelewa hii episode, utagundua simply dunia ilianza na staili ya wafalme na himaya aka kingdoms, ambazo mipaka ya kijiografia haikuwa kikwazo. Yani hata Afrika Mashariki paliitwa British East Africa au German East Africa, na mdogo mdogo empires zikaanza kupunguzana kwa vita au mapinduzi au mfalme kufa na kuacha watoto vizibo au wasiopenda mambo ya utawala. Walianza kupigana wao kwa wao, then baadhi ya kingdoms wakaungana kama UK Kingdom na Ufaransa Kingdom kuangusha falme nyingine na kuzigawa kwenye vinchi, wakabaki wao tu. Ghafla anaibuka USA ambaye hakuwa kingdom bali utawala wa wauni waliotorokaga Ulaya na kujipatia eneo kule Amerika, ambayo lengo lao lilikuwa kuangusha kingdom zote duniani.
Tubaki na nchi versus nchi na sio kingdom versus nchi. Angalia USA alivyocheza kama Pele. Ukumbuke bado UK ilikuwa kingdom yenye ushawishi sehemu nyingi za dunia, lakini kwa Ulaya baba lao alikuwa Ufaransa, na hadi leo kisiasa Ufaransa ni Marekani ya Ulaya. Angalia USA ilivyocheza mchezo hapa. Mwaka 1956 Rais Nasser wa Misri alibinafsisha mfereji wa Suez au Suez Canal, ambao mwanzoni nilikwambia wakati UK Kingdom wanazipa Misri uhuru wa kujitawala, haikuwapa mamlaka kamili juu ya mfereji huu. Kwa kifupi, Suez Canal ni shortcut ya haraka na rahisi ya bahari kati ya bara la Ulaya na Asia. Unapunguza safari kwa zaidi ya kilomita 8,000. Mafuta na electronics nyingi zinazouzwa duniani zinapita hapa kabla haujatengenezwa 1859 na kumalizika 1869. Meli ilibidi kuzunguka bara la Afrika kupitia kwa Mandela, rasi ya Tumaini Jema, Cape of Good Hope, Afrika Kusini. Ulijengwa na kampuni ya Ufaransa lakini kwa kutumia wafanyakazi wa Misri, na upo Misri lakini haukuwa unasimamiwa na Misri kwa sababu wawekezaji walitaka kurudisha pesa waliotumia kujenga. Nasser akawaambia, msiniambie hivyo mimi. Enough is enough. Kilichomfanya akaamua haya ni kwamba baada ya uhuru Egypt iliwacheki UK Kingdom kuwaomba wauzie silaha kwa sababu ya kujilinda, lakini UK na USA wote wakamgomea, walimwambia ulidai uhuru ujitegemee. Ikabidi akawacheki Czechoslovakia, nchi iliyopo kati ya Ujerumani, Poland, Hungary, Austria na Ukraine. Hawa jamaa walibaki na vifaru kibao kwa sababu serikali ya Hitler ilikuwa inaundia vifaru vyote hapa. So baada ya Hitler na geng yake Ottoman kuanguka, walibaki navyo. Kosa likaja kwamba Czechoslovakia walikuwa upande wa muungano wa kijeshi wa Warsaw Pact ambao ulikuwa mshindani wa NATO kwenye vita baridi miaka hii, kama tulivyowahi kukuambia episodi za nyuma. Kwa kosa hili UK na USA wakaamua kusitisha misaada ya projects muhimu ilizoahidi kuzifadhili ndani ya Misri. Hii ndiyo ilimsukuma Rais Nasser kubinafsisha Suez Canal ili kutumia mapato ya kodi kuendeleza miradi ya nchi. Alijua ajui. Israel ndio ili majeshi karibu na mfereji huu, na lengo lilikuwa kuwatega majeshi ya Misri ya wafuate, kisha nyuma jeshi la UK na Ufaransa waibuke na kuwateka katikati. Guess what? Nasser hakusogeza vikosi kuingia kwenye mtego. Wakiwa hawajakaa sawa, USA kupitia Eisenhower aliyekuwa rais wa 34 wa Marekani akasema, waambie hao wauni wawili waondoe majeshi yao haraka Misri kasirika. Dunia ikabaki what? Yes, ni wakati ambao unaelezwa USA iliamua kuonyesha rasmi makucha yake kwa falme hizi mbili zimebaki duniani. Kuamua mambo bila kuomba ruhusa imefikia mwisho. Imenikumbusha sini moja ya series ya Game of Thrones. Kings are dying like flies these days.
You do well to remember that, you little monster.
Oh, a monster. Perhaps you should speak to me more softly then. Monsters are dangerous, and just now kings are dying like flies.
Ndio ujumbe USA ilitaka kuutuma kwa hawa mabwana wakubwa wa Ulaya. Wakati huo 1956 hakuna aliyekuwa anaiambia USA kitu. Wanajeshi wa UN wakatumwa Misri wakiwa na oda ya kushoot na kuua mwanajeshi yoyote wa Ufaransa na Uingereza atakayekutwa eneo la tukio. Ukawa mtafutano kwa sababu Misri nao piga mbiu mtaani, oya wananchi tutokeni, umati wa watu twendeni kuchelewesha msafara wa wanajeshi wa Ufaransa na UK waliokuwa wanajiandaa kuondoka fasta fasta kwenye bandari waliokuwa wameiteka. Lengo ni kuwachelewesha wakutwe na wale wa UN kiumane. Anyway, kuwaambia UK na Ufaransa there is no bosses anymore. Bosi ni mmoja duniani, USA. Baada ya hili tukio, maandishi mengi yalirekodiwa kwamba Uingereza na Ufaransa kingdoms kama waamuzi wa dunia, Bwana ametoa, Bwana ametoa. Na sasa USA ndo baba yao anayeamua lolote muda wowote.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Najua millennials na Gen Z wengi tunasikia stori za Iran na USA wakiwa maadui tayari, na Marekani huwa na hasira kali na kisirani cha ajabu linapokuja jina Baby Iran. Ukweli ni kwamba USA na Iran Walikuwa Romeo na Juliet. Sijui nitakushangaza nikikwambia USA ilikuwa close na Irani kuliko na Uingereza. Enzi hizo Irani iliitwa Marekani ndogo au the shopping mall of the Middle East. Mimi Mars alisema X nenda salama, wasalimia hao vimada wa bongo wenye bleach.
Ex nenda salama, wasalimie habimada wa bongo wenye bleaching.
Sasa unaambiwa vimada wenye bleach walianza Irani kwa sababu wanawake wa Irani wengi walikuwa wanapaka bleach nywele wafanane na wazungu. Hadi sasa nose job, yani operation ya kurekebisha pua, ni moja ya kitu cha kawaida sana kwenye urembo wa wanawake wa Irani. Wengi hupenda kufanya pua yao ifanane na wanawake wa kizungu. Hii ni era ambayo Irani ilikuwa chini ya utawala wa kifalme. Shah ambaye tulikuletea stori zake kwenye episodi zetu za nyuma, nilikuambia falme nyingi zilishapoteza nguvu duniani. 1950 Irani ishajitafuta na ilishaanza kujipata na kufanya uchaguzi mkuu wao ili kujiondoa kwenye utawala wa kifalme bila kuathiri ufalme wenyewe. Kama Uingereza ambapo serikali inajiendesha through waziri mkuu, but ufalme unabakia kama ishara ya ukuu wao kwenye kihistoria duniani. Lakini mfalme anakuwa hana mamlaka kamili na shughuli za daily za serikali. Wakapata waziri mkuu Mohamed Mossadegh ambaye alianza kugusa maslahi ya Ulaya na Marekani. Kermit Roosevelt Jr., mjukuu wa rais wa zamani wa Marekani Theodore Roosevelt, alikuwa afisa wa CIA aliyeandaa na kuratibu operation Ajax kumng'oa waziri mkuu aliyechaguliwa kidemokrasia. Hiyo operation Ajax tulikugusia kwenye episodi yetu kuhusu Iran. Hivi sijui ni kitu gani hatujai kugusa.
Kitu hapo yani unaita
Alafu hiyo operation Ajax